Ni kwamba tunao wajibu mkubwa sana wa kuwa na uchungu na Shinyanga yetu na kuangalia maendeleo yetu. Hakuna mtu atakayetuonea huruma, hilo lazima tulielewe. Tusije tukawa tunakuja viongozi kwa ajili ya kutaka madaraka ili tuvae suti ya mkopo kama ya Katambi. Matokeo yake unaiacha Shinyanga ikiwa hoi bin taaba. Tutajikuta tunaenda kuwa wageni wa wengine. Leo nimefurahi wakati kabla sijaja hapa nikaona kuna kwaya zinafanya shooting Shinyanga. Maana yake imeanza kupendeza. Kwaya zilikuwa zinaenda nje. Ina maana sisi magorofa nani ametuzuia kujenga? Miundombinu mizuri nani alikuwa ametuzuia? Lazima tushikamane kwenye swala la uongozi. Likija swala la uongozi duniani kote, uongozi ukiwa dhaifu hauwezi kupata maendeleo. Nawaambia ndugu zangu, sasa huu ni ishara kwamba chama chetu kinatusimamia vizuri. Mmemsikia vizuri katibu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tukiwa tunamaliza, kwamba hii Shinyanga bila kuwa na uchungu na dhamira ya dhati ya kujitoa hatuwezi kuihudumia. Mimi nimeingia kwenye jimbo lenu hili kwa ridhaa yenu, tukiwa tuna uwanja wa ndege, zilikuwa ni ahadi tu. Uwanja wa ndege upo pale, lakini ulishakufa. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, uwanja ule tumepata shilingi bilioni 49, kazi inafanyika sasa hivi, watu wanajenga na vijana wetu lazima wapate ajira pale. Ukifanya mzaha hii Shinyanga yetu hii, mimi niko hapa au Mwenyezi Mungu anichukue, mtanikumbuka. Pale uwanja ulikuwa umekufa. Leo tunasema tuna machinjio, eti tuchinje nyama tuzipeleke wapi? Utazibeba nyama kwa bodaboda upeleke Mwanza, ikapande ndege iende Ulaya? Hapa maeneo mengi barabara zilikuwa zimekatika, hakuna uunganishaji. Nenda Iweliangula kule ilikuwa hoi, hakuna hata maji ukienda mpaka Bugwa ndege. Nenda maeneo mengine mengi, angalieni. Ni jimbo lenu, ni mkoa wenu. Kura yako ndio maendeleo yako. Uamuzi wako una athari kubwa. Naweza nikafurahi leo mimi kwa kupewa shilingi 10,000, 20,000, lakini madhara utakayoyapata hiyo 10,000 utailipa kwa sura nyingi. Ukienda hospitali dawa hakuna, vituo vya afya viko mbali. Leo tumejenga vituo vya afya vingapi? Ihapa Ibaudi Shinyanga kituo cha afya. Ukienda kwenye kata karibia zote, nataka kumaliza zahanati. Gharama za matibabu zikiwa kubwa, mtu akaja kukupa shilingi 20,000, 30,000, hata kama ni 100,000, inamaliza matatizo yako. Vituo vya afya vibovu. Nawaambia ukweli, CCM oye! Watakaoumia ni watoto wetu na sisi wenyewe. Tafsiri yake, tunauza haki, tunauza maendeleo, tunafanya mzaha kwenye uongozi, na ndiyo maana tunabaki hivi tulivyo. Niliomba ubunge mimi nikawaambia nataka kuwaonyesha mfano kwamba mambo yote yanawezekana. Leo nikizungumza, hakuna kata iliyokuwa na barabara korofi sijajenga daraja. Hakuna eneo ambalo hata iliyokuwa hayana umeme, sasa hivi wakandarasi wanamalizia umeme unaenda. Bilioni 3, madaraja zaidi ya trilioni 1. Sasa tunaenda kwenye awamu nyingine, sasa kwenye umeme tunaenda kumaliza vijiji vyote, tunaenda kukamilisha. Hapa hakukuwa na shule hapa, shule zilikuwa chache sana zilizokuwepo. Mheshimiwa Katibu wameeleza vizuri hapa, tunajenga primary school, tunaongeza na sekondari. Siwezi kueleza, lakini nataka kuambia kwamba nilivyo serious kwa sasa hivi. Wapite wa kupita, walikuwa wanasema wanapita pita, acha wapite. Mbunge mimi mpaka 25 kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mkinirudisha hewani. Na mimi siwezi kulia, wengine wanalia, sili. Ngoma hii naiweza na itaenda itafike napo takiwa. Maendeleo ya Shinyanga lazima, maendeleo ya CCM lazima, na viongozi wake neema lazima iwashukie kupitia mbunge huyu. Siendelea kushirikiana na nyinyi. Maendeleo yapo, wala sikudanganye mtu. Shinyanga sasa hivi kama ulikuwa na kiwanja usikiuze, panakuwa pazuri sana na bei zimepanda za viwanja. Uongo kweli? Anayepandisha viwanja bei ni mbunge na timu yake ya madiwani wanaojielewa, kwa sababu ya maendeleo yanayoonekana. Zamani viwanja tulikuwa tunanunua kwa bei gani? Sasa hivi niulize, watu wanakuja kuwekeza mahoteli hapa, uongo kweli? Sasa hivi panapitika, uongo kweli? Viwanja vya ndege vinajengwa.
Tunaanza kuongeza vyuo vikuu, niliwaambia hakuna hapa, hizi lete mzunguko wa fedha. Tuna chuo cha ushirika Moshi tumeongeza bilioni 11, wanakuja wageni 1500, watawachieni hela nyingi. Chuo cha Hombolo serikali za mitaa kimeanza mabilioni kwa mabilioni. Sasa wajibu ni wa kwetu sisi wenyewe. Mtu ananunua uongozi ili wewe ukienda sokoni ukute bei za mazao ni nzuri, ununue chakula kwa ajili ya watoto wako. Hii 30,000 awepo kiongozi ambaye atatetea, ukinunua shati au tisheti siwe bei ya kukuumiza. Hii 30,000 iamue kuhusu nauli yako ukitaka kusafiri. Hii 30,000 iamue kuhusu wajukuu wako kuja kuwa viongozi kama Katambi. Hii 30,000 ikuamlie wewe ununue gari au usinunue gari, kwa sababu viongozi wakiamua, watunga sera na sheria ndio wanaamua. Ili bei ya gari au baskeli iwe bei rahisi ni 30,000. Kwa 30,000 hii umempigia kura mtu ambaye baada ya hapa hakukumbuki wala harudi wala hakuoni. Kwa hii 30,000 amekuchagua, anaenda kuzikusanya nyingine, anajenga magorofa na kujitajirisha huko. Wewe hapa una matatizo ya maji, una matatizo ya umeme, una matatizo ya afya, vituo vya afya vijengwe. Halafu tunafikiri eti jambo la uongozi ni mzaha. Ya kuomba ubunge mwambie nipe ya miaka 5. CCM oye! Kama hii 30 ni ya siku 4, akileta kwamba naomba unichague niwe mbunge, kama atatumia rushwa, mwambie sasa fanya 30,000 mara siku 360 na ngapi na 5 mara 5, kwa sababu ukimchagua kwa siku 4 wewe biashara yako imeisha. Yeye ana miaka mingapi? Tutajifurahisha sisi kundi dogo, lakini walio wengi wataumia. Mimi naisema hii ni kwa maslahi, pengine kama hujionei huruma wewe, waonee huruma wanao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa tendo hili ambalo umelifanya. Leo tunaona makundi mbalimbali wako hapa na wameweza kupata elimu ambayo naamini kwamba elimu itakwenda kuwasaidia, watakwenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo isiwe tu leo, endelea kufanya hivi na hivi mpaka hii elimu ifike mahali imeweza kukolea. Leo tumepata watu wa OSHA, tumepata NSSF, lakini pia tumepata na WCF. Sasa tunaomba kwa wakati mwingine utaangalia hata lile kwamba kundi gani halijafikiwa ili basi elimu hii iweze kuendelea. Wajasiriamali, ninaamini kabisa kwamba elimu ile ambayo tumeipata au tutakayoipata hapa leo ikawe ni chachu na tukawe mabalozi hata kwa wengine kule waliko, maana isingewezekana kuita manispaa yote ya Shinyanga kuweza kuwa hapa watu zaidi ya 214,000, lakini ninyi mmekuwa tu ni sehemu kama mabalozi ili muweze kuwa wawakilishi.
Namna ambavyo sasa tunakwenda kufanya kazi zetu, changamoto tunaweza kuzitatua kwa kupitia semina hii kwa yale ambayo tumeyapokea. Ni fursa nzuri ambayo Mheshimiwa mbunge ameona ni vyema Wanashinyanga waipate. Nataka niwaambie jambo hili ni nadra, lakini kwa namna alivyoliunganisha kwa wawezeshaji hawa sio kitu rahisi sana. Ingewezekana kaja mwezeshaji mmoja tu, lakini baadaye tungeona upande mwingine unapelea. Lakini ameona umuhimu sana kuunganisha wataalamu hawa kama walivyotambulishwa. Na elimu mlioipokea najua sasa inakwenda kutatua changamoto nyingi kwenye maeneo yetu ya kazi.
Sisi Katambi tulimchagua kama mbunge na mwakilishi wetu, lakini amemwona Katambi anatosha sana, akaongeza kingine cha juu. Mama Samia oye! Katambi safi! Katambi anatosha, atoshi? Sema anatosha na chenchi inabaki. Hapo vipi? Mimi niwapongeze wana Shinyanga, Shinyanga mjini, mna mwakilishi na ni zaidi ya mwakilishi, maana analiwakilisha na taifa, anamsaidia na kazi Mama Samia. Yaani nyie mlivyoona huyu anatutosha, na Mama Samia kaona anatosha zaidi. Hapo vipi? Tunamshukuru sana Mama Samia.
Kwa hiyo niseme tu, serikali ya awamu ya sita na timu yake Imejipanga vilivyo, na ndio maana madiwani sasa hivi wanapita kifua mbele. Si mmeona hapa eh? Wanaringa kweli, lakini hawawezi kuringa kama ujumbe wanaofikisha kwa mbunge huyu kupeleka bungeni haufikishwi. Tafsiri yake, bwana mjumbe, unatutendea haki. Fika kule na yeye anapambana, na ndio maana mama naye anasikia kilio cha wana Shinyanga. Hatuwezi kwenda wote, na ndio maana kuna mtu tunamteua ili aende kutuwakilisha wote. Kwa hiyo kwa machache hayo niliyozungumza, miradi yote ya matrilioni yaliyotajwa, mwenye macho haambiwi tazama, na haijawahi kutokea, imetokea awamu ya 6.
Mjini oye! Ametuwekea masoko kila sehemu. Nani mjasiriamali sasa hivi anauza pembeni pembeni? Wote tumo ndani ya mabanda, uwe mfanyabiashara wa mitumba, uwe wa mboga mboga, uko kwenye jengo lenye sifa. Katambi oye! Hivi vitu navisema kwa sababu Katambi amefanya. Amefanya na sisi ni mashuhuda. Katambi jamani ni msikivu. Mkimwambia jambo anafata na analifanya. Sasa hivi juzi tulikuwa kwenye baraza, leo naomba niwaambie, ametuambia kina mama tukae mguu sawa, mikopo mwakani inaanza ya bila riba. Huyo ni Katambi.
Wakina mama na kina baba walioko hapa 2020 tulikwenda kuuza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Tulikwenda kuuza sera kwao, wakakubali kutupa kura. Na leo tuko hapa kuambia hivi, 2020 hamkupoteza wala msijute. Nikisema swala la elimu ni kila mahala. Shule za sekondari zimejengwa, shule za msingi zimejengwa, matundu ya vyoo yapo, madarasa yapo, maji yapo, umeme upo kwenye hayo madarasa. Lakini bado hizi shule za msingi na sekondari mabweni yamejengwa. CCM oye! CCM oye! Lakini pia ujenzi wa haya madarasa na hii miundombinu tumezingatia walemavu. Tumejenga kwa kuzingatia na wenzetu watu wanaoishi na ulemavu, tumezingatia ujenzi wetu. Bado hata huduma hizi za jamii kwa maana ya umeme, wilaya yetu ya Shinyanga na jimbo la Shinyanga tuna vijiji vingi, lakini kati ya hivyo vijiji umeme wa REA tumebakisha vijiji 6 ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri umesema kufikia mwaka kesho vitakuwa vyote vimefanyaje? Vimekamilika, kila kona umeme upo. Katambi oye!
Lakini la pili nimpongeze Mheshimiwa mbunge na naibu waziri kwa kutuletea semina. Naibu waziri oye! Semina oye! Tunakushukuru sana naibu waziri. Hawa ndio wasakanoti wa manispaa Shinyanga. Wasakanoti oye! Wasakanoti oye! Mheshimiwa waziri, noti kwanza, mambo mengine ndio yanafuata, si ndio? Tunakushukuru sana kwa semina ambayo umetupa. Waheshimiwa wananchi, ndugu zangu, waheshimiwa madiwani wamezungumza. Nadhani mmeona majembe ambayo mmeyachagua kwenye kata zetu. Kila mheshimiwa diwani aliyoko hapa anaelezea manispaa namna ilivyo. Yale yote ambayo yamefanyika katika manispaa yetu anaweza kaelezea. Kuna waheshimiwa madiwani wameelezea mafanikio ya kata zao, lakini wameelezea mafanikio ya manispaa nzima.
Mimi nataka niwaombe sana, sasa tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Haijawahi kutokea kwa Shinyanga tukawa na mkutano mkubwa kama huu ambao umeandaliwa na mbunge.